Diamond Platnumz amejikuta kwenye kitimoto cha mashabiki. Mashabiki wamemtukana sana, wamemtolea maneno ya hovyo sana kupitia social media baada ya kauli yake kwamba jamani, fanyeni kazi, unakuwa ni mtu wa kulalamikia kila awamu tu, fanya kazi kwa bidii, achana na kulalamika. So kauli hii haijapokelewa vizuri sana na mashabiki kupitia kwenye mitandao ya kijamii, wengi wakisema kwamba siku zote bwana aliyeshiba hamjui mwenye njaa. So nipo hapa kuzungumza kuhusiana hili nikiwa na Lankating.
Na mechi zake.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Fanyeni kazi, acheni lawama.
Fanyeni kazi, acheni lawama.
Fanyeni kazi.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Niekee tena. Fanyeni kazi, acheni lawama. Kila uongozi mnalalamika, kila awamu mnalalamika. Jitafakari, tatizo ni uongozi, ni wewe. Kila awamu mna complain. Kila hao watu wenu wanawashauri ujinga. Kwenye kila awamu walilalamika. Tuwape nchi waongozi wao. Kauli fupi, fanya kazi. Yaani mwisho siku sio tunafanya kazi ujue. Hakuna mtu anapewa za bure hapa. Mimi si pesa za bure, Mario apewa hela za bure, Yuksi apewa za bure, Dimbo zipa za bure. Fanya kazi. Mwisho wa siku ni kufanya kazi.
Na asiyefanya kazi na asifanyeje?
Na asiyefanya kazi asile.
Asile.
Mzee wangu, umeona lakini kauli ya Diamond?
Kwani kakosea kutoa ushauri wa watu kufanya kazi?
Ushauri wa watu kufanya kazi sio mbaya, lakini unajua unazungumza katika kipindi gani na hao unaowaambia ni wakina nani, sijui umeelewa?
Eh. Mm. Yeah. Yeah. Mm.
Na ndio mashabiki zako asilimia kubwa sana. Unajua mtu yani kusema watu kufanya kazi sio mchongo, lakini kuhusianisha watu kulalamikia serikali, hiyo sasa ndo shida inapokuja hapo.
Yeah. Yeah. Hapo ndo mtihani unapoanzia.
Yes, kwa sababu
Mimi jana nilivyoiona ile video niliwaelewa kwamba fanyeni kazi, mnalalamika kila siku nini na nini, niliwaelewa. Lakini muda ambao walitoa ushauri ndio muda ambao ulikuwa mzuri. Kwa sababu hichi kipindi ni cha kampeni nini. Kuna baadhi wanapinga serikali, kuna baadhi wanaisupport, si unajua zile. Kwa hiyo asilimia kubwa ya watu ambao wanaipinga serikali lazima waone kama nyinyi mnawakejeli.
Okay.
Ukija kuangalia deals nyingi mnazipata za serikali na nini, si unajua chama tawala mnapata deals. Kwa hiyo inamaanisha kwamba nyinyi mmeshiba, mnanufaika.
Mnanufaika.
Kwa hiyo sisi mnatuona sisi mafoo tayari. Kwa sababu kila siku tunalalamika kwa sababu kuna vitu haviendi sawa. Ni kwa sababu tu muda ambao ameutoa ushauri kwa muda sahihi. Na ndio maana naona watu wamereact vibaya.
Yes, lakini pia tuseme majority ya watu ambao wanamsupport Diamond ni watu ambao ni wa kipato cha chini sana.
Yeah. Mm. Yeah, sure.
Sijui umeelewa? Nafikiri kuna umuhimu pia wa kucheza mind game na hawa watu wake ambao wanamshabikia, kwa sababu kuna vitu unaweza ukavizungumza usione impact yake sasa hivi, lakini baadaye ukaja kuiona impact yake.
Yeah. Mm.
Mfano, mashabiki wamecomment kwamba leo hii unatuona sisi kama tunalalamika, tunalalamikia serikali, lakini mkienda kwenye matuzo yenu mnatupigia sisi kelele kwamba tuwapigie kura.
Yeah. Yeah. Kelele tuwapigie kura nini? Yeah.
Sijui umeelewa?
Yeah.
Why msiende kwa hao watu hao wa serikali, bwana sikiliza, pigeni kura.
Wapigie kura.
Sijui umeelewa?
Yeah.
Yani posti hapa sisi tumepost kwenye page yetu.
Yes.
Unaona conversation engagement ni kubwa, comment nyingi karibu 1000 sasa hivi watu wanalalamika.
Yaani kwenye zile comment 1000 watu ambao wana support kauli yake, sidhani kama wazidi hata 20. Kwenye hizo comment zote 1000. Yaani sidhani kama kuna watu hata 20 wanawasupport yani walichokizungumza kwenye zile comment. Unahisi ni kwa sababu gani?
Watu wamemtukana sana. Sikutegemea. Unajua hata wakati naweka ile post sikutegemea kama itakuwa na impact kiasi kama hiki.
Mimi nilijua tu kwa sababu muda ambao wametoa ushauri ni muda ambao haukuwa sahihi. Yaani sasa hivi ili uende sawa na sehemu zote mbili. Kwa mfano nikupe mfano mdogo tu wa Simba na Yanga. Alichokifanya labda mtu kama Mbosso. Unakumbuka leo aliperform Yanga, leo kaitwa kama msanii
Anaenda kutumbuiza.
perform Simba Day. Unaweza kwa sababu gani? Alienda pale Yanga kupiga kazi yake kamaliza, katoka. Yaani hajaleta ule ushabiki, hajaleta mambo mengi, si unaelewa?
Lakini pia nahisi hapa pia mashabiki nao wame misunderstand kwa sababu moja.
Mm. Yeah. Mm.
Diamond ukiachilia mbali kuwa na mwamvuli wa usanii, lakini pia ni mwananchi wa kawaida.
Yeah. Yes.
Naye ana haki ya kuchagua, ana haki ya kuamua, japokuwa anasapotiwa na serikali na watu ambao wananchi wa kawaida.
Yeah. Yeah. Na serikali. Yeah.
So anapovaa uhusika kama Nasib Abdul, ana haki ya kusema kwamba watu msilalamikie serikali, kwa sababu naye ni mwananchi kama wananchi wengine.
Mm. Sasa
Lakini ana miamvuli miwili, ndio shida inapokuja hapo.
kinachokuja kutokea sasa kibaya zaidi, yeye ni mwananchi wa kawaida, yeye ni Mtanzania kama sisi tulivyo. Lakini tayari ana ule ukivuli wa kioo cha jamii. Kioo cha jamii ni mtu ambaye yani ana support, anatakiwa support harakati za Jamii kwa ujumla, wananchi, serikali na vitu kama hivyo, si ndio? Lakini kwa sasa hivi ni kipindi ambacho unatakiwa uwe katikati, yani hutaki kuegemea upande mmoja sana. Yaani unatakiwa uwe katikati yani.
Lakini sasa ndio hivyo, wao wameshaweka wazi kwamba ni wanachama wa CCM. Sasa utawakataza?
Hawana kadi lakini sina walishaonesha.
Wana kadi hawajawahi kuonesha, lakini waliweka wazi. Yani wao wameweka wazi kabisa kwamba sisi ni CCM.
Basi hamna haja ya kuwalalamikia.
Kwa kuna muda ndio maana nasema akiwa kama Nasib Abdullah na haki ya kukaa upande huo kwamba
Yaani kama walishaonesha kadi kabisa hawana. Basi hivyo hamna haja ya kumlalamikia. Kama isha kujinadi kwamba mimi ni mwanachama wa CCM kindakindaki, hapo sawa.
wanasema, sio nasema kila siku lanka lakini.
Basi hiyo haina tatizo. Hiyo sasa ni haki yao kuongea hivyo, haina tatizo.
Lakini pia watu wakarudi nyuma kukumbushia kwamba kuna kipindi Diamond ulishalalamika kuhusiana na TRA. TRA ni nani?
Serikali ile.
Kwa nini ulitoka baada ya kuguswa kwenye mali zako, ulikuja mitandaoni ukalalamika sana kwamba TRA hawafanyi fair?
Lakini inaonekana yalikaa sawa, ndio maana ameendelea na maisha mengine.
Sio sasa hiyo imekaa sawa kwake. Kuna watu wengine pia ambao mambo hayajakaa sawa. Yeye kapata nafasi na ushawishi mkubwa akazungumza, pengine jambo lake limechukuliwa kwa userious katika namna hiyo, si ndio?
Kwa ukubwa huo.
Je, wale watu wa kawaida ambao wao hawawezi kuwa kusikilizwa na jamii kubwa kama yeye, inakuwaje? Kwa hiyo utagundua kwamba serikali ina mapungufu na watu kulalamikia mapungufu ya serikali sio kosa.
Yeah, sure. Lakini sasa Ricky, kitu kimoja kinakuja. Yeye alikuwa analalamikia kuhusiana na TRA, si ndio?
Ambao ni mfumo mzima wa serikali.
Kwamba wa serikali kuna vitu havijaenda sawa. Vitu vimeenda sawa kwa upande wake anavyoona yeye.
Wake.
Si ndio hivyo? It means yeye pamoja na watu wake wanaomzunguka, it means vitu vimeenda sawa, ndio maana hajalalamikia tena. Si ndio?
Kwa na sisi wananchi kulalamika hamna shida.
Na yeye kusema kwamba fanyeni kazi, acheni kulalamikia serikali kila muhula, haina shida pia. Au kuna tatizo wapi?
Of course imekuwa ni issue fulani controversial sana kwenye social media kuhusiana na kauli hii ya Diamond Platnumz. Mimi nataka nifahamu kidogo kwako wewe mtazamaji wa Rick Media, unaonaje kauli kama hii kwa mtu kama Diamond Platnumz mwenye influence kubwa sana Tanzania kuzungumza kauli kama hii, hiyo imekaaje?
Yep.
Of course Diamond hakuwa peke yake wakati anazungumza haya.
Mario, Jux, Ommy Dimpoz.
Alikuwa Mario, Jux, Ommy Dimpoz, lakini walikuwa na hype zaidi ni Diamond na Ommy Dimpoz.
Na Ommy Dimpoz.
Hao wengine wao walikuwa zao nyuma wamechill tu.
Sikusikia sauti ya Mario.
Akichangia chochote kwenye hili, lakini waliokuwa na hype sana ni Diamond na Ommy Dimpoz, kwamba fanyeni kazi, fanya mambo yako.
Yeah. Na Ommy Dimpoz. Yes. Acheni kulalamika. Nyie kila siku mnalalamikia serikali tu kila muhula. Fanyeni kazi.
Muwe upi kwani utakuwa mrahisi?
Yaani kuna muhula gani utakuwa mrahisi kwenu kila siku mnalalamika? Fanyeni kazi. Acheni mambo ya kulalamika lalamika.
Kazi wanayo. Of course video wataiona hapa pia, nitaiweka hapa jinsi ambavyo walikuwa wanazungumza hivyo kuhusiana na issue hiyo nzima.
Yep.
Mimi naitwa Ricky, nataka udrop comment yako hapa chini, lakini nataka nikukumbushe pia kwamba Rick Media inadhaminiwa na Magic Builders International ambao ni mabingwa wauzaji wa product za ujenzi, bidhaa za ujenzi kama vile White Skim Wall Put, lakini pia wako na Magic Gypsum Board na bidhaa zingine za ujenzi. Lakini pia tuko na Jizo Sound, sound nambari 1 kutoka Tanzania. Unaweza ukaipata sasa kupitia uka order ya speaker yako hii, Bluetooth speaker hii ya Jizo Sound. Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Lanka Ting, behind the camera ni KB Pixel. Till next time, bye bye.